Watu pia wataikuta kwenye Instagram yangu muda sio mrefu.
Mm. Mm.
Bwana, kule nchini Burundi, wenzetu majirani zetu hawa Burundi.
Eh.
Hivi Burundi si wenzetu hawa?
Burundi tuko Afrika Mashariki.
Kenya, si Burundi.
Yani tuko Kenya, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi na sasa hivi imeongezeka DRC Congo.
Malawi. Okay, sawa. Ni ndugu zetu wote pamoja hawa.
Ndio.
Bwana, mimi nataka nikugaie kwamba kuna mwanaume huko Burundi.
Mm.
Yeye anavaa nguo za kike. Ni mwanaume kabisa na kaoa na ana watoto hawa watatu.
Mm. Mm. Watatu. Mm.
Lakini yeye anavaa kike kabisa. Yaani ni mwanaume kabisa, alrijal.
Mm. Amuna kala nisai.
Ehe.
Mhm.
Yaani anavaa kike kabisa, yani magauni ya mkewe yani wanapendana. Wakienda kanisani yule bwana anapaka lipstick kama kawaida, anapaka wanja kama kawaida. Ndo nakwambia sasa, ndo nakupa hiyo sasa.
Mm. Mhm.
Anapaka lipstick kama kawaida. Anapaka na wanja wake mwembamba kama wanja wa Dida.
Mm.
Sijui umenielewa Kiswahili?
Dida, nimekuelewa.
Lakini anasema yeye ameanza kupenda kuvaa vile tu toka zamani.
Mm.
Lakini yani ni kwamba arijal kabisa, rijali kabisa.
Mm. Ame labda kitu gani kimemsukuma ili afanye hivyo?
Anasema yeye ametokea tu kuyapenda, yani mavazi ya kike, yani kuvaa kike vile hereni, magauni. Sijui umenielewa? Mimi nakupa kwa evidence, umtizame tu alafu utuambie huyu mwanaume ambaye ana watoto kabisa rijali nakwambia, ila kwamba wanavyokuwa wako na mke wake wanaenda kokote kule lazima yeye avae kike.
Mwanamke anavaa kama mwanamke.
Yaani mwanamke kama mwanamke naye mwanamke.
Mhm.
Lakini unaambiwa kwamba sio kama anashiriki katika tendo lolote baya.
Mm.
Yaani yeye mwenyewe tu, yani wewe utokee Idris Kitau mwambie mke wangu anasema mfano.
Hapa. Dida, hapana, toa mfano kwa
Nimesema mfano basi HD.
huu mfano siutaki. Labda HD.
Na utolee HD. Sasa
Mtolee HD sasa. Ehe.
mfano HD sasa si ana mkewe pale.
Ndio.
Kwa hiyo HD anavaa kike, yani anapenda tu kuvaa kike. HD wetu pale anapiga lipstick, HD anapiga wanja vizuri, yani fresh eh? Japokuwa wewe upendi, nimesema mfano, hata wewe waandeni.
Yeah, anakutolea mfano.
Ehe.
Ah, sio mimi, ni unatoa mfano.
Hata wewe waandeni naweza kukutolea mfano.
Mfano ushautoa.
Kwa Mina ametia pale, Mina ametia skin tight yake na wewe unapiga. Kwani wewe mbona ushawahi kuvaa tight ya mkeo?
Huo mfano huo haijawahi kutokea.
Wewe hujawahi kuvaa tight ya mkeo?
Dida, ngoja nikwambie kitu.
Wewe si ulisema unavalia na mkeo wewe Babwiri?
Eti wewe yani nianze mimi kupaka?
Wewe hujawahi kuja na jeans ya mkeo hapa wewe?
Sijawahi.
Ushawahi kuvaa jeans ya mkeo?
Sijawahi.
Sasa lakini huyo pamoja na yote, yani tuseme hiyo unavaga kimahaba tu, yani kwamba umemvaa mkeo kwa siku hiyo.
Hapana, hapana, hapana. Huo mfano utolee kwanza, umeshatoa kwa HD ndio uendelee huko huko.
Lakini huyu kaka, kwa hiyo huyo kaka kwa hiyo huyo kaka anapenda tu kuvaa nguo za wanawake zile.
Nimuone Dida afu nitoe maoni yangu.
Ehe, alafu utatoa maoni yako kwamba hii imekuwaje kuwaje hii kwamba mtu anavaa nguo za nani hivi. Umenielewa? Huyu hapo. Mtizame vizuri, huyo mrefu sasa.
Wasafi, Wasafi FM.